Msanii Yammi ni mpenzi wa Mbosso, tupo naye mjengoni, ni maneno ya Dvoice. Endelea kufuatilia, subscribe, weka alama kengele ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapowekwa. Kwa mara ya kwanza msanii Dvoice amezungumzia ukweli kuhusu kilichotokea kati yake na msanii Yammi. Dvoice amefichua kwanza, kwa sasa Yammi ni shemeji yangu kwa Mbosso na tuko naye mjengoni. Kwa mujibu wa Dvoice anadai kwamba kwa sasa Yammi ni kweli ni mpenzi wa Mbosso na mpaka sasa wapo naye mjengoni, yani WCB Wasafi pale wanaishi naye, huku zikiwepo tetesi nyingi kwamba Yammi pamoja na Mbosso ni wapenzi. Basi Dvoice ameweza kunyosha ni nini ambacho kilisababisha mpaka yeye akamkosa Yammi, kwa kuwa kipindi hicho Dvoice alitamani sana kuwa na Yammi kwa kudai kwamba ni mwanamke mzuri na hata alitamani awe mpenzi wake, lakini Dvoice anadai kwamba kilichotokea mpaka akamkosa Yammi ni pamoja na zile skendo ambazo zilikuwa zinadai kwamba yeye anatoka kimapenzi na Lulu Diva, na ndio sababu zikasababisha Yammi akamkosa. Lakini pia anadai kwamba Dvoice kwamba kwa sasa yeye kwa sasa Yammi ni shemeji yake, yani ni shemeji yangu kwa Mbosso, na wanaishi wote mjengoni, ambapo wawili hao hawajawahi kuweka wazi. Ambaye aliweshawahi kuweka wazi mapenzi yake ni pamoja na Yammi, ndio aliweka wazi kwamba anampenda sana mwanaume mwenye jina la M ambaye ni Mbosso. Hata Baba Levo akaweza kunyosha maelezo kwamba Yammi ni mpenzi wa Mbosso, lakini baadaye Nandy akaingilia kati kwa kudai kwamba yeye Yammi hajui chochote kuhusu mapenzi, kwa hiyo hawezi kumshauri kitu chochote. Kama yupo kwenye mapenzi basi ni yeye, ila anachojua yeye hajui chochote kuhusiana na mapenzi. Ikumbuka kwamba Mbosso anatokea WCB Wasafi, lakini Yammi anatokea The African Princess inayomilikiwa na Nandy, huku WCB Wasafi ikimilikiwa na Diamond Platnumz. Lakini Dvoice ameweza kunyosha maelezo yale ambayo alikuwa na watu kigumizi. Ni kweli Mbosso na Yammi ni wapenzi, lakini safari hii wakati akiongea na 7 Media, basi ameweza kunyosha maelezo kwamba Yammi ni mpenzi wake Mbosso.